Unafurahia? Na wao uamini kama ile nanili bana. Uturuki au kigodoro.
Tupo hapa tukimaliza interview sinahakikisha wanangu tutaambia kwenye Planet Bongo pale.
Itabidi uongee nao waambie, maana matomaso ni wengi sana. Wananing'ang'ania, mnaning'ang'aniza nini jamani? Sio vigodoro, mimi sijawahi kuvaa vigodoro. Jamani, ndo Mungu fundi. As long as you, yani the earlier you accept that, your life will be good. Kwa sababu mimi nimeshajikubali sasa mtu akiendelea kuniambia hivyo mimi namuona tu kama ananipigia kelele. You understand?
Ndio.
Kwa hiyo mimi najiona yani mimi najiona kama Kim Kardashian hivi. Sijui unanielewa. Yaani ndo ninavyojiona. So ukiniletea kelele zako sikuelewi.
Ndio. Kucha bei gani hizi?
Kucha 200,000 fulani hivi kwa mtoto Idi pale. Mtu fulani. Unaona? Yeah.
200,000 mkononi. Ufui wewe ukiwa na hizo.
Moja 100,000.
Ukiwa na hizo wewe ufui yani.
Siku hizi kuna njia nyingi ndugu yangu. Huwa jamani.
Sasa nikaona pale wewe hujamfollow Zuchu. Nikapita kwa Zuchu, nikaona naye hajamfollow Phina. Nikafikiria tena nikasema hao walikuwa Nigeria wote. He, vipi? Sijaona picha yao wote wa Tanzania wakiwa eneo moja kwenye show ya kiburudani. Burudani yenu mnaifanyaje kama vita? Mbona hatuoni mkiwa mnashirikiana hivi?
Honestly, kusema kweli hatukuonana. Hiyo ni kweli kabisa hatukuonana, lakini nafikiri sio kwa sababu eti kwa sababu ya hate au nini, hapana. Why should I hate her? I've never even hajanifanya chochote wala mimi sidhani kama nishai kumfanya chochote. Lakini logistics tu zilikuwa zimebana. Mimi nimefika siku ya show mchana, usiku show inaanza saa 1 na maandalizi ya sound check nilikuwa sijafanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa logistics zilikuwa tu zimebana. Kwa hiyo hatukuweza kufanikiwa kukutana kwa sababu hizo, lakini mimi nafikiri there's no hate hapo katikati.
Una namba yake hivi Zuchu?
Hapana.
Kwa nini huna?
Kwa nini wewe naye?